Alafu wasee, watu wangu hapa, umesikia hizi rumors kuwa ati Bishop alipiganga wife yake vibaya sana akamuumiza uso. Nani alikuja na hizo rumors?
Nani alikuwa? Musyoka ulikuwa na mzee wa security.
Mimi nimeanza kubelieve hiyo story ni kaa ni ya ukweli somehow. Bishop, Bishop. Lazima Bishop akuwe amejificha huku. Ama? Wait a minute. Hayuko huku. Bishop. Bishop. Ni kama hayuko area. He, na kuna mtu aliangusha simu hapa. Ama alienda kwa kuku. Maybe or maybe not. We never know about that. But one thing I can assure you, Bishop Ben Kiengei is not a straightforward guy. We can trust him, but on this particular kind of information, his wife is missing. There is a lot of stories behind this particular whole saga. And I'm not quite sure who to believe, who to trust with this particular information. But one thing I know, Team Wadau are the best thing that have ever happened. For the last particular 2 or 3 years, we have been experiencing these particular moderated sagas. I can't say quite well-engineered sources. Bishop, Bishop, ni kama hakuna mtu. Hakuna, ni kama hakuna. Nasikia alipiga bibi akaue. Bishop, ni kama huko. Ama ako kwa kuku. Hebu tuende tumwangalie. Wait a minute. Nani ameangusha simu hapa? Najua si obvious kupata tenje imeangushwa hapa na Bishop umpati area. Kwani Bishop ameenda? Alafu wasee, watu wangu hapa, umesikia hizi rumors kuwa ati Bishop alipiganga wife yake vibaya sana akamuumiza uso. Nani alikuja na hizo rumors? Mimi nimeanza kubelieve hiyo story ni kaa ni ya ukweli somehow. Maybe nyinyi mnaonanga kama Bishop Ben Kiengei ni yule msee wa ajabu, msee ordinary, but I don't think so. How comes he did not celebrate his wife on Mother's Day? His beautiful wife. Wait a minute. Alafu before that on Thursday tulikuwa tumesikia hizo rumors kuwa amepigwa ajabu, ako na black eye. Watu wangu hapa, kama hujaiona black eye, jitayarisheni manze, because we are going to make this big. Like, subscribe and share. Oh my God. Hebu tuangoja kwanza tuingie hiyo store tuone kama maybe Bishop anaweza kuwa amehata kitu. Maybe something. This is a Gaza room. I'm not believing. There is something in my gut that is telling me that the bishop ambaye ni fisi, kukakuwa na skando yake ya kwanza na dem alikuwanga anaitwa Kezia. Then kukakaa kiasi tukaanza kusikia kona deal fulani na shule wa Spares. Ni kama kuna kitu imeanza kuclick kwa mind yangu. Na umesema Bishop Ben anakuanga ule msee wise. Si mnasemanga huyo msee anakuanga amazing. Each and every particular day hamjaiona mistakes zake. Nimeanza kubelieve kuna kitu tunachezwa. Kuna mwenye alikachola hii game. Ni nani? Kwanza akafukuza shule wa Spares kwa hiyo church yake. Watu wangu, ni nini hiyo tunapotezwa? What is that that we are not seeing? Maybe the world and this particular time around, they need to wapate tu kujua ukweli. They want to know where is the wife to this particular bishop. Because mi nikiangalia hizi ma streets ni kama nazinao, ni kama nazielewa. Alafu hii tenje, is it a coincidence that we have just found a phone lost in just an ordinary place? This is not a palace. It is like living in the ghetto.
But you know what? We're gonna find him. We're gonna do research on this particular guy. And let me tell you, we are not gonna let you people down. Because I think this particular moment, you deserve to know the truth. What happened to the bishop's wife? Because something somewhere is not right. And you know what? Sometimes unakanga hivi chini unajiuliza, ama uende kwa DCI or report this particular story, but in one way or the other unakuja kufind out. It is the game of the internet. Sometimes hawa wachungaji huanga wana clout chase. Because hebu tuangalie for instance, kwani huyu bishop anakuanga special aje each and every particular moment, scandal, scandal, scandal. Kwani hii scandal hazijaifika mwisho? What is that that the ordinary world doesn't know about this particular guy? What is it? Alafu, the followers of that particular church may defend this particular guy even if he is wrong. But you know joaje? Si zote tunakuanga wanadamu. In one way or the other, maybe mtu wanga anaenda anakosea, una mess somewhere. But look at this. This is not your ordinary. Wanasema huyo mama alikuwanga amechapwa mangumi ya uso. Mangumi ajabu. Ni kama ilikuwanga hivi, kama movie, kama drama. Sikiza. Bado mko hapo? Mko area? Tuende na nyinyi. Maybe hiyo ilikuwa imewapita. Style ya ajabu. Style deadly deadly. But I have got a feeling in my gut that something somewhere is not right. Mbona ukaficha mama kanisa on Sunday? Wafuasi wanashinda wakicomplain, wanashinda tu wakiuliza. By the way, kwani huyu mkoro alikuanga wapi hizo time? On Sunday, remember it was on Mother's Day. Hakuwa area. Mbona bishop hata hukumwandikia kwa Facebook account ya kwake? Because unakuanga active sana na unakuanga na kiherehere pia. And you have been writing good things about this particular guy. But on this one, I don't think so. Ama leo amekuja kwa church. Maybe tunafaa tuangalie hiyo. But before hata tuangalie kama alikuwa kwa church. You know, ukichapwa ngumi na wewe ni mtu mweupe, uso yako huanga inaonyesha haka kalichapwa vita. Just imagine maybe upate msee amepigwa ngumi mbaya sana na afu ni mweupe pepepe. Huanga na maspot za red. Ni kama mtu ambaye alikuwa ameekelewa ndazi moto. Mandazi tena ndivyo niko njaa. It's quite disgusting. But wait a minute. Amechapwa mandazi moto. So hiyo kidonda inachukuanga 7 to 10 days with good care kupona. So in 1 week's time maybe hatuwezi jua kama huyo bibi alikuanga amechapwa mangumi. It will be so hard for us even to recall. But you know what? Maybe we never know. Ama kuna someone ako na access ya CCTV footages za kwa bishop. Let us look around. Maybe bishop alikuanga na CCTV. Ukishawahi ona cable kama hii, ukifuata hii cable unaweza ifuata hadi upate ai, maybe alikuanga na CCTV lakini zishaenda. Maybe wewe umeona ni upuzi ukasema tuache hiyo story. Mimi sitaacha because I'll keep on following on this particular whole situation. It doesn't matter how long it shall gonna take for me to find this particular home. But in one way or the other, we need to safeguard the lives of those wenye wanatumiwa na church vibaya. Because nowadays tumepata situations ambazo watu kutoka kwa church tofauti Wamejipata kwa ngori. Kuna msee alisemanga alikuwa amedinywa na pasta. Mwanaume anadinywa na pasta aje surely? Hiyo hata inawamekia sense. Mwanaume unaenda unadinywa na pasta. Na huyo pasta watu wanamtetea, wanasema he is God sent. Mnakumbuka ile story ambayo ilikuwa ina trend TikTok wasi? Ile ya ule pasta alikuwanga wa mikorogo. Alikuwa sijui amejichapanisha aje kwa uso in some way or the other, and they were just saying that huyo pastor alikuwa anadinya wanaume haga. That's disgusting. And coming it from a church. And then unasikia next Sunday Pastor Ng'ang'a, ule msee wa gitaa ambaye alitupatia vocals za maandamano, huyo saa si kudinyana, alizamba msee kofi kwa church, pa pa pa, akajishangaa rada, akaulizwa, unalala kwa church ya nani? Umetoa muhodhi ili nikupatie mahoya ama? It's quite a sad story. But watu wangu, how comes hauja subscribe kwa this particular channel? You must be missing for a lot of things, because this is the leading YouTube channel that gives you anything about investigation, contradicting stories, fun, gossips, and sometimes we go over and beyond to create just good content. It is not just good for nothing. Let it be not good for nothing, because kuna a lot of udaku. So, wadhi, sijui tutaketi chini tubonge kuhusu hii story, but nataka usikize. It's not quite big, but nataka usikize. Maybe on this particular one it looks crazy, but kuna pastor ambaye anakuanga kwa hiyo church wanaita sijui JCW oh CW, hiyo W inakuanga imesimama if I'm not so wrong. So there is a pastor in this particular whole church. He is quite a good pastor, a blessed pastor. But wasee kwa pale TikTok ukiangalia, uende ufanye research yako, wanasema huyu pastor hajuangi kupreach, lakini anajuanga kufanya TikTok challenges pale kwa TikTok. Anajua kufanya hizo challenges za bazokizo bazokizo, anajuanga kufanya hizo challenges na bibi ya bishop, which is not an ordinary situation. Ukiangalia from afar, you end up having a lot of more questions than answers. Unajiuliza, mbona wakidance kwa hiyo TikTok wanakwanga wamefurahi, karibu wapigane busu? Who knows kama walidinyana? But rumors zinasema hivi, Bishop aliangalianga kwa CCTV yake akaona someone who was not handling his wife in a better way or in a better manner or in a respectful manner, because you cannot be spanking my wife. You know, I'm a bishop, yes, but you cannot come out spanking my wife and I leave you like that. There must be an action. And as you always hear, kwa hizi streets, huwezi kuwa king kama huna machokochi wako. So in this particular whole situation, I think somehow, in one way or the other, the bishop introduced goons to attack this particular pastor. I don't know the pastor's name, but you can do your research. You can just find out. You can do a quick search. Uangalie, who is this particular pastor who has been doing some TikTok challenges with Reverend Joy Kiengei? I know it doesn't look how it is being said. Maybe kizungu inawakalia ovyo, maybe inawakalia shonde, but mwenye alileak hii information anaweza kuwa hajui. He knows something, because tulikuwa tumetulia, tulikuwa nasikiza bibi ya Habakuku venye alinunuliwa Nissan X-Trail kabaya kanakaa wana na hizo doni zenye zote tulichanganga. Yani on 27 April pale Blue Springs kuanzia saa 8, event ilikuwa naisha saa 3 na dakika 7. Tulikuwa tumetulia tu pale.
Watu wakakuja wakachanga. There was a lot of dramas behind the scenes. There were a lot of recordings in that particular whole situation. But one thing I'm not sure about, tutaendelea kuoshwa hii Nairobi hadi lini? Tumedanganywa na leaders. Sasa tuko on this particular thing about church. What is the next point? Who are we going to believe? Because it looks like we are messed up. Messed by our own people, messed by the politicians, messed by these particular people you call church leaders. I think we are in a crazy, crazy situation. This is not the right thing to handle these particular matters. I think we have a better way of handling the situation. Na mtu asikudanganya, mtu anakupatia unga, anakupatia mafuta maybe kukufunga macho. You are in a kind of that particular situation. You are not seeing ahead. We need a country where people are thinking for themselves, thinking about development, but not thinking about corrupting others, corrupting morals. I can generally say it's a failed situation, kind of like. But tukirudi kwa ile station ya before, I think this particular bishop is not innocent. He knows something that he doesn't want the public to hear. Have you ever heard him coming out to defend himself? No, he pays bloggers to defend him. And this particular bishop knows that. That each and every particular situation, someone wants to expose this particular kind of a guy. He come up with an agenda naitwa Savior Ho. Kujiokoa kila mahali. Alafu masavior wanaanguka huko. Hey, leave my bishop alone, leave my bishop alone. I know he is not a good man. I know you are misguided. Okay, if we are misguided, let him give his side of the story. Let the lady give his side of the story. But unajua what? Itakuwa too late because wanamuita Wakidukuru. And a lot of times when you come to hear about these particular funny, funny names, someone is being called Wakidukuru, you end up asking a lot of questions that you don't have the answer. And you'll be like, oh my God, how comes unaitwa Wakidukuru na ukaitikia jina on the pulpit, bwana yako akaitwa mlevi, hakukana. But the only thing that particular bishop said, alisema, mimi siwezi ongelea kitu mbaya kuhusu mtu nishawahi dinya. Alikuwa na refer to that particular kashule of spares. Mnakajua kale mnasemanga kana kuanga na forehead bigi, na mi huanga nachukia ojina. Mbona huanga mnaambia huyo dem wa spares ati anakuanga na forehead bigi, ati inakaa airport, ati ni kubwa kuliko ile ya Kabogo? Najua naye Kabogo anakuanga na airport hapa. But you know what? Having a bald, big forehead, dislocated jaws, it is not bad. It's quite ideal. That is being beautiful and handsome at the same time. Najua hiyo jina inawakalia awkward, najiuliza, hey, unaita dem mwingine ni handsome. Okay. But handsome is a good word. What if umuite ugly? Me, I have never seen an ugly person in this particular world except one particular guy. The con one. The con man. Chief Conman 0001. Sasa hiyo unajifanya hata hujui 001 ni nani. Unajiuliza mambo ya Mombasa z. Maybe inakuwa goigoi. Somehow to do with Sue. Guy, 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 guy. My guys, it's quite a sad story. It's quite sad, but mi nacheka because mnataka tulia ama tufanyaje? Kwani wakirimana mangumi walikuwa wanauliza nani?
Maybe walikuwa wanauliza, "Hey, Bishop, si wewe ulidinya ule shule? So na mimi nikidinywa na huyu pasi kuna shida?" In one way or the other inakaa dirty, but no, it is not dirty. Sometimes we love judging other people, na si tukiulizwa, nyi mnakuanga hivyo ama mnakuanga different? We are all the same. Sometimes we are the same monkeys. Monkey see, monkey do. Business! No hard feelings, but I think we need to change. We need to change. And one way of changing this particular whole situation is seeing these particular things in a different eye, seeing it from a different lens. But I think Bishop huanga hafanyi poa. Huwezi kuwa in some several situations unadinya hadi wafuasi alafu unaachiliwa. Kwani hii jina Bishop, something related with church, imeharibikaje nowadays? I don't think we have a hope in church. Nyie mnadhani kuna hope kwa church? Watu wangu, do you think there is hope in the church or hope from the church? For me, I don't think so. I don't think we have that particular hope from the church. I think the church is messed up. There is no way of we are going back there because each and every particular day unasikianga scandals kwa church. Just imagine pastor akidinya mwanaume mwingine. Inanikalia awkward. Mbaya. Mwanaume. Si hata heri angenyonga akufe umbo he. Inanikalia bad. Better angenyonga akufe. Sasa unaenda kudinya wanaume, unadinya shonde. What is that? I don't like that particular situation. You know, people will never like it, but I'm going to say it. Wewe kaa unapenda kudinyana, kuna kuanga na ma strip club. Na kuanga wamejitolea kufanya hiyo job cha kabisa. Some are in that particular situation, but we pastor, instead ya kuenda kudinya wanaume huko, siwende uchukue kondiko mahali fulani, uingie kwa strippers club, enda ukadinyana, have a good time. But at the end of the day, mi nataka kuambia hivi, avocado ni avocado. Hata uonje ngapi, bado ina taste avocado. Avocado ni avocado. So usiwahi dhania ati mademu kuanga different when it comes to nginyo. Ati unataka kutest test. You want to test this particular kachile. Huyu sijui ni urban. Mwingine anaweza kuwa ananuka samaki, mwingine ananuka apple, mwingine ananuka tu embe dondo. You never know. I know situations are different, but the diameter of that particular thing, it is the same diameter, the same warmth, the same feeling. If there could be a something slippery sliding in that particular diameter, it is the same thing. Maybe we can definitely put it in this particular way. Sometimes ukikulanga over, uikule na sembe huanga ina slap different na venye unaikula na githeri, na itakumaliza ukikula na mchele, because hiyo nayo mtu wangu, hiyo hukuanga amazing mbaya, hiyo hukuanga mbaya. I know this particular message might be deep, very deep, very deep, more than your exes. I know that. But you know what? At least you should learn one thing or two. Maybe we are judging the guy too much. Maybe we are over expecting something from that particular bishop to behave in certain manner. But here comes another question. Huanga tunaenda kwa church tupate wokovu ama tupate miracles? Nini hiyo huanga tunaenda kuendea kwa church? Let us ask yourself.
Kuna mambo mengi. But I think the church serves only one purpose. Only one. When you think about it, wacha my feelings. Church haiko hapo kukupeleka mbinguni, hata wao hawajui mbinguni inakuanga wapi. Hawajui, they don't know heaven. But they keep on thinking that they might, so they have hope in heaven. But I think church serves as a place that where you get the spiritual healing, the emotional healing of your heart, not soul. Have you ever seen a soul? So those are just deep vocabularies, but look at it here. Someone is coming out from a tough marriage, toxic marriage. The only place that he can be accommodated with and shown a lot of love is the church. But sasa ukipata church ndio inapiga mabibi. Unapata bishop mzima amemulika wife ngumi ya uso, anampiga hadi macho. Kuna dem huyu fulani anaitangwa Suga Shambi. Watu huanga hampendi because sometimes anaongeanga without filters a lot of times. But I love one thing about her. Let us be fair. The other day he said that a wife or a woman's body has very many beautiful places to touch and to hit at the same time. You can decide to hit it with your leg, the middle leg. It's a lot of situations. Hebu ngoja tuende tuangalie mbuzi. I know it looks crazy, but we're gonna keep going. We're gonna keep moving. In these particular situations, we are not going back. And I was saying that when you are hitting a lady, I think you should hit her at the bum bum. You may see it as a crazy one, but let me tell you one thing. I think that is the sweetest place to keep on spanking. Look at this. Kuna best anasalimia hapo. Na huyu. Why are you potearing? Okay. Niko njaa ama ni juu tumetaja mandazi, tukataja vitu mob na hakuna kitu tumedishi. You know, my guys, I have a lot of questions. Sijui tukimbie wapi, but goja, goja tu chill hapa. This is a nice home. Sweet, nice home. Sweet, nice place. I think you're gonna enjoy this. So beautiful. Beautiful the nature. Sometimes mi hupendanga tu kuchapa maraundi in the ghetto, deep in the ghetto. Because I believe that is where the sweet beautiful love, hapo ndipo tu iko. Maybe umezoea kukaa kijijini, umezoea kukaa town, upper town, I mean upper town. But hujaifika ghetto. I know the feeling. Mnataka hiyo story sana ya Bishop. Mnataka kuambiwa Bishop is a good man. But there is no a good man in this particular world. But everyone keeps on learning about a thing at a time. Leo unasoma hivi, kesho utasoma vile. There is a lot of things to learn. Hata mi niko nadhani So watu wangu niulize, Bishop anaweza kuwa ameenda vacation ama hawezi kuwa ameenda vacation? Ngoja tuangalie kwa ile keja ya kuku kama ako huko. Kama hayuko, I'm sure labda alipelekwa vacation, lakini unaweza enda vacation bila bwanako. Because I think the main agenda ya kwenda vacation ni upate a nice view ya kudinyana. Another one. Maybe kuna mtu anajiuliza, hey, na unapenda kudinyana, you keep on tajaring that particular name each and every particular time.
I don't think so. I don't think so. But ukweli nani huanga anadharau? Yena nikalia off head, off guard, off head, off guard. Ah! Kizungu yenyewe ilikujanga na meli. But I have been thinking about this particular for a while. What if tupange kwenda kutafuta huyu bishop alafu tumkose, tutafanya? Na kwani kila time lazima tushinde tukibonga story yake? Anakuanga job kila mahali. Saa zingine anaambia nafunza Bible, sijui I'm a Bible guy, I'm on this particular matter. I don't know. It's hard to believe this, but we're gonna keep on searching. Maybe in one way or the other, we're gonna find him. We need to go. And we need to find this particular guy, wherever he is. It doesn't matter. Ni compound ya bishop sometimes inakuanga aje? Yaani hii maua yote na hakuna yenye iko na flowers. Ama ni kaa venye huanga anahubiri na hapatangi flowers zake. It's quite a crazy situation. Look at this. All these are flowers. But I decide not to call them flowers, but ornamental plants. Look at this. This is crazy. Maybe tunatafuta evidence ya bishop, alafu unapata thermos imevunjika. This is quite a crazy story. A crazy one. Huh? Hebu tuangalie. Maybe hapa unaweza pata remains za passport tujue. Maybe wife ya bishop aliendanga wapi? Ama bishop ana plan kwenda wapi on weekend? This bad. The writing is not good. Dirty hands. Ah! This is crazy. We wanna change this particular thing. Maybe at that particular moment yenye mnafaa kuacha life za watu venye tu ziko, because we keep on having this particular ka agenda ya kusaidia kila mtu, kusaidia kwa jamii. Wadau, sijui kama mmesikia hii story. It's somehow so crazy. Hey, this place is messed up. I think so. This place is messed up. Sijui kama mlisikianga hii story ya Karangu, the turban guy. Karangu is such an interesting soul. He's a very good-hearted guy. I like his work. I like his eloquence. People say he is talented. As others say the guy is not talented. But you know what? We may differ. Everyone speaks his own mind. And in this particular way, one way or the other, I think. The Karangu is talented in wash wash and planning heist. Maybe hii haiwakalii kama ile heist za movies, but look at this. Karangu and the wife wanapanga the situation venye watakuja kuibia Wakenya, which is not an ordinary way. There is using their marriage as the secret weapon ya kuibia Wakenya. Look at it in this particular manner. Karangu and her wife wanajifanya wamekosana, alafu wanajifanya kuna side chick fulani anaitwa Karo. Then kuna dem ambaye anaingia in this particular situation anajulikana kama Esi. Esi, my guy. Esi is not your ordinary girl, but let me tell you one thing. Esi ni mkora na pia ni mjanja. Ajabu. Ajabu. Walipanga kamchezo fulani. Hii si ile mchezo ya banya ama ile mchezo ya shoboua ya huko kwa villages, hapana. They planned of how they were going to seek the sympathy. Kwanza hawakutukon, walitisha sympathy. And that particular moment, si tu wanajua Wakorino ni wale wasi wapoa yani. They are never involved in any mess. But we were totally wrong because hey, tumefinyangwa.
Tumefinyangwa sana. It's a crazy one. Tumefinyangwa ajabu. It's not the ordinary. Tumefinyangwa. Because they made this particular situation ati bibi ametupwa huko nje na hataki pesa, anataka do ya therapy. So Wakenya ni nani? Mkaanza kuchanga pale TikTok. Unarusha 10 bob, mwingine anarusha ka 20, kukaanzia show off. Kuna dem fulani anaitwa Wanja ambaye alitumanga thao 200. Thao 200, 200K. Akaweka pale do yake na show off, na ili kuonyesha venye ana appreciate this particular situation. Akasema, you know what, there is this particular guy called Githaiga ambaye amejitolea kupigana hii vita. I know he is from the ABCD community, but yeye kukuwa ametoka kwa ABCD community haimaanishi kitu kwangu. I'm going to support him. Nitamnunulia meko. A very beautiful one. Ungeiona hiyo siku venye alikuwa amesimama hapo kwa wall, ametulia hivi. Ngoja nipigwe kafoto, ngoja nipigwe hii. Ilikuwanga crazy. Mamen. Wakapigwa kapicha foto kazuri, kapicha kafoto yani. Okay. Ladies and gentlemen, in this particular whole manner, I want to give out a shout out to those particular Kenyans wenye walijitolea do yao yote wakaekelea pale. You know, it is not, si kawaida ati mtu mnataka tu kusaidiana. Unatoa do yako. Kwanza wale maybe alichukua do ya school fees akaweka pale, anataka kusaidia huyu mama atoke kwa ngori. Ati maybe alikuwa na mental issues, something like that. I celebrate you all Kenyans for doing that. That was magical, that was amazing. But wale niko shida na wao ni those particular niggas wenye walikuwa najua Wakenya wanaenda kuoshwa and they did not say a thing. Kukakuwa na drama bin drama ikasimamisha taifa. You know why? Because people loved and believed in this particular guy, the Karangu wa Muraya, and they were so disappointed in him that anaekanisha bibi yake kama ng'ombe. And talking about ng'ombe, ngoja ni washow hapa. Ati alikuwa amewekwa hivyo kama ng'ombe. Eh? This is crazy. This is crazy. Let us zoom out. Ng'ombe. Sasa hii ndiyo ng'ombe ya kina ndoa. I know it looks awkward, but it is what it is. Wacha turudi kwenye tulikuwa. So, this guy by the name Karangu is a good guy. But people are disappointed by him juu ya kuachanisha bibi, kumcheat, akamtoka. So alikuwa anaitana tu, Baba Muraya, mimi nimekosea. Anasema hapana, hujakosea. Mwingine anamuuliza, Baba Muraya, hujakosea. Baba Muraya, mi huanga na drive gari gani? Au mwingine anamwambia, enyewe Mama Muraya, gari zote ni zangu na nilitoka kwangu nikaenda kwako. So it looked like a crazy situation, but I understand, man. It is what it is. People change. People always change in one way or the other. People change. Baba Muraya naye ni nani? Akaona, hey, this is the moment. So deal yetu ya kuchanga 1 million ya Triza Karangu itaingiana, ikaingiana. Bishop akanyamaza, the bishop one akatulia. But bishop unajua alisaidi na saidia nani? Aliangalia hivi akaona, wacha mimi ni side na saidia Triza. But hatukuwa najua hata yako kwa mfuko, because at that particular moment At that particular moment tulikuwa tumehata udaku nyingi and light here, lights on time, we are back. Fuck. I think we need to move to town. Hatutaishi ghetto tukikula hizi story. But hizi game tumechezwa na kukata hii story isikuwe story mrefu, ianze kuwa bore, ianze sijui kukosa kuwa nice. I want to say this. People are fucked up. Fucked up. Mi nimesema fact, sijasema fuck. Okay, tuachane na hiyo jina, hiyo ni jina ya wazungu. My guy, hiyo inanikalia jina ya wazungu by the way. In one way or the other. But you know what? I hope you enjoy and learn something from this particular sagas. Bishop alichapa bibi, bibi haonekani. Hiyo haiwameki sense. Na nani alileak hii information? Mnakumbukanga ile time ambayo Dama alisemanga ako prego, yani pregnant. Watu walichukulianga kama jokes, lakini si hesabu ya 9 months unaweza shindwa kufanya. Ha? Wewe husikii kama Bishop alikuanga analala kwa Dama for 7 days. Ni 7 in 8 days. Oh, ni 6 days in 7 days. Or 6 out of 7. Ati alikuanga analala kwa Dama. Na ndiyo maana tukaanza kupata hizo mapicha. Kuna picha niliweza kupata kwa mtandao. 2 pictures I think so, za huyu Bishop akiwa ameshika wasee wake vizuri. Yeah, wacha niseme alikuwa ameshikwa fete. Yele kwanga nice, yeah, juu ya muzenge ndenge ndenge. So tuseme huyu demu wa Spears juu alikuanga na dinyo 6 days in a week. Does it mean that the bishop is responsible for that particular kamimbale? Does that mean that the bishop is the father of that particular kamimba kabol? Au hiyo story ya bishop kuwa in a relationship with Dama ndio ilileta hii vita yote tunaona huku online? Maybe able to picture this particular situation. I know it's not your ordinary one. It's crazy one. It's not dependable. It looks awkward. But look at it in this particular manner. The bishop alicheat ama ako na mimba na dem mwingine. So unajua madem sasa watatu ambao wako na watoto wa bishop. Demu wa kwanza anaitwa Kezia. Demu wa pili anajulikana kama Joy. Alafu demu wa tatu ni huyu Dama, huyu shule wa Spare. So that's crazy story because maybe bibi aliona ai, hizi red flags ni nyingi sana. We keep on seeing these particular red flags jumping from one pole to the other, same results. Maybe mlikuwa mnadhania Willy Paul anapenda kudinyana sana. I think this bishop ndiye anapenda kudinyana. Na anapenda kutest pia kama kidigi ndingi ndigi digi. Anapenda kujua if the diameters of each and every particular circle they taste the same or those particular tunyungu huko nje, kama huanga tunapika chakula the same. Hii chakula huanga inaonja aje? Ni different ama? Oh my God. Hata sijui tume come up kwa hiyo situation aje, but I know it's going to make sense to others, but to some it's not going to make. I think so. But my bad. The biggest question is, did Joy confront The bishop akaenda akamuuliza, nimesikia hiyo mimba ya Damani yako. I think so. Maybe Joy alikasirikanga akaona, "Ah, hebu niende kwa huyu Gadhe nimuulize hii mimba kama ni yake." Wakati alienda akaulizwa, jamaa akajipiga kifua akasema, Banko Tuch, Banko Tuch. Akasema hiyo mimba ni kanai, ni yangu. Hmm? Na wakati alisema hey, hiyo mimba ni kama ni yake, maybe akaambiwa ai, ama budako alikuanga akukudeja na hatujui. Bishop akakasirika, akalima mtu ngumi moja, alafu akamwambia pole. And you know what next happened? Joy akajama akamwambia, ah, beta hivyo hata mimi nilikuchiti na ule Pastor Junior wako wako. Hmm? Mwanaume ukiambiwa hivyo zako zote zinashuka. Akamlima mangumi ya uso. Pa, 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 pa. And on that particular day, maybe it was on a Thursday. Let me guess. Maybe kulikuwanga Thursday. So on that particular Sunday, ilikuwanga Mother's Day. But right on Friday, rumors zikaanza kuspread. Ikasema, na zilianzia kwa Mboch. Mboch na kuna Gardener. Wakaanzanga kuspread hizo rumors. Ni kama bibi ya Bishop amelimwa mangumi na hawaongeleshani na nani. So mtu akasneak kwa ward akapiga ako kapicha. It's not your ordinary photo. Akapiga ako kapicha akakaekea mabloggers. Mabloggers wakaanza kuspread hizi rumors. You know what they keep on saying that. Ukisikia mahali fulani mchawi wa kijiji ameaga dunia, jua siyo rumors, hapana. Jua mchawi amekufa. Ukishaanza kusikia hizo rumors, jua tu ashakufa. Because not everyone can come out with these particular two stories za kuchanganya watu, kuambia what is not right. You know, it cannot happen. We definitely, all of us know that it is not going to happen. It cannot happen. So, what were they hiding? What are they hiding even now? There's something that they are hiding. Something somewhere. And we are not going to miss it this particular time. Najua mtatupatia information. Na kama hawajaachana, hiyo ndoa yao iishi milele maybe. Because sitakuwa imepitia mambo mingi jamani. In one moment una trend juu bwanako alienda akakulana huko nje. The other moment muna trend kama familia juu mshakataa hii story, sijui mnataka hey. But huyu bishop anapendanga mababy mamas. Hebu angalia hivi. Dama wakati alikuanga kwa hiyo church, nikaa alikuanga sole provider. Alikuanga sponsor wa hiyo church. Mbaya. The moment alitoka, alireplaciwa na kidem kingine mahuru wa ajabu. Wengine wanasema ni mzungu nzungu. Demu ambaye alikuanga model miaka ya kitambo. Model. Model ni wale madem kama Vera Sidika. Vera Sidika ni model juu anauzanga haga. So huyu dem anaitwa Wanja, huanga anasema alikuanga anauza smile. Maybe smile. Unaweza uza smile upate do kama si kuwekwa kwa ile mafuta, ama ni wewe ndio mafuta, uko juu ya mafuta. Ah, okay. Maybe that's a tricky situation, hatuwezi elewa. But you know what? See you. Barcelona. Barcelona ni kama wameua wife ya Bishop. Wife ya Bishop hayuko area. Hebu enda umwangalie huko kwa nyumba yake. Nasikia ashapigwa mangumi ya ajabu. Ah, Hiyo ni story tricky sana. Enda umwangalie. Nasikia wako na wife ya Bishop. Hujasikia? Nasikia wife ya Bishop wako kwa ile ward. Ebu angalia ward number 14. Huko ndiko wako. Haki ya nani? Na nikaa ni ukweli. Enda uangalie because nasikia alipigwa mangumi kwa uso. Ati hii side yake ya light amevimba. Mimi sijui hiyo story kama ni ya ukweli, but lazima tu confirm. Najua sisi ni wale wadhi. Ama nyinyi hamtaki tu confirm hiyo story? Nimeulizia ulizia, sijui kwa ward number 8, sijui ward number 14. Nasikia sijui alienda akapiga bibi. I'm not quite sure about that particular story. You know? Ni crazy, somehow crazy, but you cannot trust that particular guy. Sometimes anaweza enda apige bibi auwe. You cannot, because I know in one way or the other it might be crazy. But who came up with this particular idea? Let us stop this particular nonsense za kupiga mabibi, za kupiga mabwana. Mwingine nasikia ameng'olewa hadi transformer. We should stop this particular nonsense. If you are not happy with another particular person, wacha kumpiga ngumi, wacha kumpiga kofi. Hapana. GBV must end. Gender-based violence should stop. We cannot keep on talking about this particular same situation. Si tukue wadhi na kitu ingine mi hata nataka tutoe. Hizi ngori zote za dowry. Dowry ni ya nini? Because dowry huanga inafunga watu wengi sana. Najua mtakasirika because you are from the older generation. Mnasema mababu ya mababu walikuwa wanafanyanga hii kitu. Okay. Might it be? But imagine umeenda kuoza ama kuolewa ama kuoa. Wacha tuite ruracio. Umeenda in this particular ruracio na ile do umeitishwa huwezi afford. So unajisacrifice vyovyote vile, karibu hata uibie watu. Unaanza kuwa conman ili uende ukalipie dowry na hii pressure ya wedding. Tuache hizo pressure. Ukishapata hii do yote alafu ende upeleke kwa kina bibi. Bibi aanze kukuongelesha ufala. Wewe utaanza kumuona kama hii ni chombo fulani, si ni kaa venye naendanga unanunua mbuzi. Unaenda unanunua mbuzi kwa soko ama kuku. So hiyo kuku ikianza kukuja kukudisturb, wanga unaichapa mateke ama unaichinja. Think about it. Bibi umeenda ukamnunua na do. Yaani unanunua binadamu wengine. Na nyinyi mnasemanga slave trade iliishanga. Ati wazungu walikuanga wabaya sana, walikujanga na hii this particular thing ya slave trades. Sasa jiulize, kati ya wazungu na wewe, nani anafanya the real slave trade? Because wewe unaenda unanunua bibi, unambadilisha na kondoo. Kondoo zinaenda kwao, wewe unaenda kwake, unatoka kwa kina ndoa. Hii ndio inaleta mastori kama hizi. Unasikia bishop amepigana ngumi, bishop amepigwa ngumi, bibi ya bishop anataka kupigana ngumi. Kwende huko. I don't like it. Sahi kuna mtu amelala kwa ward number 14. Sitasema hospitali gani, but maybe nyinyi mtakuja kuielewa ni hospitali gani. Ako kwa hiyo ward because bwanake ni violent sana. Alisema siwezi kuwa rejected, mimi sio BBI, siwezi kuwa rejected, lazima ni acceptiwe. So akaenda hapo amepiga bibi, wengine wakamuua. People are suffering out here. Ebu angalia hii story ya, wacha tukae hapa tutulize hapa. Ebu angalia this particular situation ya hata nasikia kudoza. I think there is peace. Nimesema imenitoka. I'm a free man. I'm gonna say what I'm gonna say. No one is going to stop me.
Hii tabia ya kununua binadamu itaisha lini? Mi nachukianga hii kitu inaitwa ruracio because hiyo do maybe mngeitumia kujenga familia, mtengeneze investments. It's crazy. So crazy for you to understand. Kila mtu anasema, hey, najua nimelea mtoto yako, sijui nini. Sasa mimi najiuliza, juu umelea mtoto wako, kwani wazazi wangu hawajanilea? Ili ikuwe wewe unanunuliwa na pesa, wewe mwingine hanunuliwi. Sio ni crazy. Unanunuliwa hivi. That's funny. Marriage. Hey. Sasa watu tukishaondoa hiyo kitu ya ruracio, kitu ingine nataka tuondoe on that particular list ni marriage ya watu wengi. Hiyo isikuwe obvious. Wacha marriage ikuwe na limitation ya watu 20. Najua kila mtu anataka kufanya hiyo wedding ya invite mabeshte. But kwa wedding kitu nataka tuondoe ni budget ya chakula. Hiyo tuondoe kabisa. Watu wakuje na food za kwao. Watu wakuje kama ni funky. Nyinyi mkienda funky shule ingine mlikuwa mnaenda mnakuta mmepikiwa huko chakula ama? Si nyinyi mkienda funky shule ingine mlikuwa mnaenda mnapata kila shule kwa basi yao na wakuja na chakula zao. Hii budget tutoe. Walking down the aisle ikuwe refu. Alafu hii story ya pastor kushinda akituletea za ovyo, wacha hiyo kimunju ikaa venye tu inadai. Ha? We want a nice one. Isikuwe ni ile ile kidogo kidogo. Hapana. That's a crazy one. But you know what? Ladies and gentlemen, I know we have discussed a lot in that particular whole video. We have discussed a lot of things, but the question is, did the bishop really assault his wife or her wife? I don't know. Pronouns. Pronouns niliuma nje. He, she, lo, she, la. Okay, tuachane nayo. But the thing is, or the good thing is, they are still alive. Kuna mtu ambaye alikuwa anatupatia story ya ward number 18. Tumetembea ward number 18 na tumekuta she is nice, but sahi si ni 10 days after ile event happened. So hatujui kama alipigwa ama hakupigwa. Because 10 days mtu mweupe hata kama alikuwa amepigwa aje mangumi, hizo marks zishatoka. Kama alikuwa na black eye, remember they have the access to better medication, to better hospitals. So huwezi kuja uniambie ati Joy anaweza kaa na hiyo kilema kwa macho, hata hataki kwenda kwa hospitali ili watu wajue alichapwa. Ukikaa na hiyo kimark sana itaanza kukukaa ovyo, na ni vibaya sana mtu mweupe akuwe na hizo marks kwa uso. It doesn't look beautiful on them. But it is what it is. We listen, but we don't judge, and we move on and learn from this particular situation. So kama ulikoniwa ile time ya Karangu, please don't judge. Ulikoniwa. Na sikuwa nimemalizia story. Do you know after that particular event kulikuwa umechangwa more than 10 million, but hiyo pesa ilitumika kununua magari tu. Mtu wa kwanza kununua gari alikuwa anaitwa Esi. Alinunua a red Mazda CX-5 mpya kabisa. Mtu wa pili alikuwa Triza, alinunuliwa kagari hapo kanaitwa Nissan X-Trail, metallic grey in color. It's a beautiful one. The other guy anaitwa Githaiga Wauji. Githaiga Wauji, I don't think alibaiwa kagari, but si alitoka na meko na followers na tudo kadhaa, alafu akapata passport. Alipata connections akapata passport. Sasa nasikia ametravel kwenda South Africa, ameenda Harare Zambia, ameenda Lesotho, ameenda countries mingi.
So, naweza sema yeye amebenefit. Mtu naangalia hivi nashindwa amebenefit na nini? Ni huyu Team Gumboots, anajulikana kama Shukura wa Nairobi, something to do with that. I don't think kuna kitu amebenefit from. But naweza sema it was good thing. It was nice meeting the new cons in town. Wezi ni wezi tu. Wanaweza waibia once, but wakuibia twice, either wewe ni mjinga, wewe ni dwanzi, ama ushaitikia, ama you have a lot of money to lose. Kuna zile videos tulikuwa tumeambiwa tutapatiwa pale Telegram za sijui Naivasha. Ni Esther Baubach alikuwa amekuja na hiyo story. And for your information, mbona kwa hii story kuna Esther wengi hivi? Esi wawili, Esther. Esther Baubach, Esther. Hai, hai. Haikai musuri, hapana musuri. Hiyo majina nakaa mbaya sana. Yeah. We need to change that particular name. Maybe hiyo name ndio imejaa nuksi. But anyway, ladies and gentlemen, we hope for the best. Na tuache gender-based violence. See you in the next video. My good name is Anthony Jenga and this is EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, niko in one of the ghettos. We were just shooting a different story. Nikaamua acha niwaguzie hii story venye kunaenda. Maybe in this particular version umepata another side of the story or another side of me that you never knew. You may have a story in a very different way. Maybe one or twice we may be doing this again. Nikiangalia nione reception ya kwenu, nitajua kama tutafanya video kama hii. But remember, I was not doing it for you. I was doing it because I love doing it. That's the thing. So wewe kama unapenda kufanya kitu fulani, as long as inakufurahisha kwa moyo wako and you know haina physical damage to another person, just do it. And make sure you don't harm yourself. Just enjoy. Because you know, they keep on saying that in this particular world, you just need to enjoy each and every particular step. Ngoja twende to shoot kitu tuna shoot. Kuna project fulani tunafanya, maybe one of these particular few days itakuja kudrop kuanzia na huko December. Inaweza kuja ikadrop, but it's a nice thing. It has a nice way to interact with you. Team Wadau, keep it on, keep this is home. Hatujai miss hapa, hatujai potea. So like, subscribe and share. Maybe we are going to do it in a bigger, better way. See you. Nipatie opinions zanu pale kwa comment section. Nionyesheni jinsi ambavyo umekasirika, wengine wamefurahi. Just comment whatever you want to comment. Comment, my guy. Ni vizuri sana ukicomment kwa YouTube. You know, tuonane.